Mtazamaji wa Azam TV, karibu sasa katika mada yetu kwa asubuhi ya leo, ambapo tunaanza na taarifa inayosema Ukawa kumekucha. Hii iliandikwa na gazeti Tanzania Daima la Jumatatu Juni 15, 2015. Ni wakati Chama cha Mapinduzi CCM kikiwa kimeshapata makada 32 waliochukua fomu kuwania urais. Vyama vinavyoundwa na Umoja wa Katiba Ukawa vimeanza hatua ya kwanza ya mchakato wa kupata mgombea wake. Asubuhi hii katika kulitazama hili niko naye John Musita, mhadhiri kutoka Chuo cha Tumaini, pamoja na Ezekiel Kamwaga, mhariri kutoka gazeti la Raia Mwema. Karibuni sana.
Asante sana Dairi.
Tuanze na hii Ukawa kumekucha. Kwa nini kumekucha? Wamechelewa ama ni mipango yao na wakati ndio sasa?
Nafikiri hawajachelewa, wamekwenda kwa mujibu wa ratiba ya chama chao, kwa mujibu wa ratiba ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi, hawajachelewa na kumekucha kwa sababu kwa kipindi cha wiki karibu tatu hivi ni wagombea watu ambao kutoka Chama cha Mapinduzi ndio wanaonekana wametawala kwenye vyombo vya habari, na ilikuwa inaonekana kama vile watu wa vyama vya upinzani wako kimya. Kwa hiyo Lipumba anakuwa kiongozi wa kwanza wa chama cha upinzani kumaliza mchakato ndani ya chama chake, na ndio maana tukazungumzia ile kwamba kumekucha. Na ukiangalia tukio lililofanyika kwa watu wa CUF ni kwamba walitaka kutuma ujumbe kwenye jamii. Ilikuwa ni tukio kubwa kwenye sehemu ambako wamehudhuria watu wengi wa CUF, na profesa alizungumza kama mtu ambaye anaonekana anajua anachokifanya. Kwa hiyo hawajachelewa, na nafikiri wamefanya vizuri kuweza kujitangaza mapema na kuweza nao kupata muda wa kuweza kuonekana kwa Watanzania.
Unadhani profesa anayo nafasi kwa kiasi gani ikizingatiwa kwamba Ukawa ni muunganiko wa vyama hivi vya upinzani? Yeye ametangaza kwa upande wake, pengine atatokea mwingine ambaye atatangaza kwa upande wa Chadema, hali kadhalika kwa upande wa NCCR Mageuzi. Baada ya wote hawa kufanya hivi na kuweza kutangaza nia, tunajua wingi una faida na hasara zake. Katika jumuiya ile ya umoja kuna chama ambacho kina nguvu kubwa kwa maana ya wanachama wengi. Hili unalitazamaje ukitazama pia nafasi ya Ibrahim Lipumba?
Yes. Kwanza nilikuwepo katika ile mdahalo wa kwanza wa vyama upinzani ambao ulionyeshwa pia na televisheni yenu ya Azam, ambao kwa kitu kizuri, na kwa mtazamo wangu nilivyotazama uchambuzi wa hoja namna alivyokuwa anajiweka kwa watu, nafikiri Profesa Lipumba alikuwa bora kuliko wengine kwenye ile siku. Na kitu kizuri ni kwamba unajua, kwanza ana uzoefu tangu 95 anawania urais, kwa hiyo kuwania urais kwa kitu kipya sana anajua. Lakini pia Lipumba ni mbobezi wa masuala ya uchumi, amesoma na chuo kikuu maarufu cha Stanford pale Marekani. Kwa hiyo ni mtu ambaye uchumi anaujua, na nchi yetu ukiangalia sasa hivi changamoto nyingi zilizopo ni changamoto za kiuchumi. Kuna swala la ajira, kuna swala la mambo ya uchumi wa gesi ambao tunaelekea kufuata, kuna mambo mengine mengi sana kwamba Watanzania wengi ni maskini. Kilimo 80% watu wanafanya kilimo, 20% sio kilimo. Ni namna gani unachukua ile 80% ya watu ambao wanafanya kilimo uwatoe katika umaskini walete katika utajiri? Maeneo kama haya ndio Lipumba aliko yasomea mambo haya ya namna ya uchumi wa kilimo na kila kitu. Kwa hiyo kwa maana ya sifa nadhani hakuna kwa mtazamo wangu mgombea upinzani ambaye anaweza akaja akasema ana sifa zaidi ya Lipumba. Na hata kuna kwenye mjadala juzi, ingawa Chadema hawakuhudhuria ule mdahalo, labda pia tungemwona mtu vizuri, lakini kwa maana ya uzoefu, kwa maana ya elimu na kwa maana ya mtu ambaye anajua matatizo ya Tanzania na anajua njia ya kutoa na kuyapeleka, sidhani kama kwenye upinzani kuna mgombea na sifa kuliko Profesa Ibrahim Lipumba.
Nikija kwa upande wako Bwana Musita, tunaona Lipumba amesema yeye akichaguliwa kuwa rais atahakikisha mikataba ya madini inapitiwa upya, ambayo mingi imekuwa ikipigiwa kelele kwamba mikataba mingine imesainiwa kwa miaka mingi 100 na kuendelea. Lakini pia amesema kwamba atahakikisha watuhumiwa wote wa ufisadi wanatupwa jela. Unadhani kwa sera hizi mbili au kwa masuala haya mawili yanaweza yakampa nguvu?
Katika utendaji kama alivyosema Kamwaga, mimi sina wasiwasi naye kwa maana ya taaluma, uzoefu. Amekuwa vile vile mbobezi katika masuala ya siasa tangu 95 alipogombea kwa mara ya kwanza kupitia CUF. Nini, sina wasiwasi naye. Haya masuala kwa mfano ya kupitia sheria za madini ni sio jambo geni. Tumeona nchi kama Venezuela zilifanya ubinafsishaji, lakini baadaye zikarudisha mali asili za taifa kwa wananchi. Shughuli za uchimbaji wa madini, wa mafuta na gesi, benki zikarudi mikononi mwa wananchi, na watu wote ambao walikuwa wametuhumiwa kwa makosa mbalimbali wakachukuliwa hatua. Na sio Venezuela tu, hata Tanzania. Nakumbuka kama sijakosea, mwaka 2005 wakati bado tunaandika andika, rais vile vile alipata kuunda tume ya kufanya kama majadiliano kati ya wawekezaji na serikali, kwa maana ya kushauri kama waliweza kuongeza mrahaba kutoka 3% kwenda zaidi. Kwa hiyo linawezekana.
Inawezekana. Kwa Lipumba lile anaweza. Ufisadi kwa maana ya kuchukua hatua dhidi ya watu wote waliopata kuwa mafisadi, ile linafanyika. Tanzania inaweza ikafanya, hata CCM wenyewe wanaweza wakafanya. Ni tatizo ni utashi wa kisiasa tu, wanaweza wakafanya. Tunaona wenzetu, tumeona wiki jana kama sijakosea, aliyekuwa waziri mkuu wa Israeli anashtakiwa kwa makosa ya kipindi cha utawala wake. Linawezekana, na ni mojawapo ya mambo ambayo natumaini katika nchi zinafanya, nchi kama Korea Kusini, Korea Kaskazini wanapigwa mpaka risasi. Kwa hiyo inawezekana hilo akalifanya kwake yeye, na akiwa na timu nzuri inawezekana. Inaweza ikafanyika, mimi sina hofu naye.
Katika haya pia Profesa Lipumba amesema kwamba atahakikisha yeye akiwa rais anapata ile tuzo ya Mo Ibrahim ambayo hupewa marais kwa heshima na utendaji ambao wameufanya kwa maana ya utawala bora. Unadhani kwa nini amezungumza kauli hii? Ina mlengo wowote kwa Rais Mkapa, Ali Hassan Mwinyi, hayati baba wa taifa na Julius na sasa hivi Jakaya Kikwete, kwa maana ya kwamba pengine anaona wao hawajaipata ama ni ya kwake tu katika maono ya uadilifu atakaoufanya wa kuweza kumfanikisha kuipata? Na kwa nini mwandishi amechagua kuweka sehemu hiyo hapo?
Amechagua sehemu nzuri sana, na Lipumba anachomaanisha ni tatizo kubwa sio Tanzania peke yake, kwa maana ya rais kutoka Tanzania, lakini tunaweza tukafanya makosa ya kinadharia, tunaita farasi, yani kujumuisha kwamba Afrika ina matatizo ya watendaji kwa ngazi ya urais katika masuala ya maadili. Wote kabisa, wote wote, hamna hata mmoja. Wastani nchi zote 50 na kitu, hakuna anayeweza kumkemea mtu mwingine. Kuna leo anatuomba na kuwaomba nani viongozi wa AU au East Africa kumkemea tu hapa nani Nkurunziza, na alikuwa hapa. Kwa nini uende awamu ya tatu na kanda yote hiyo, Uganda yenyewe, Burundi, Rwanda mpaka Kongo, awamu zaidi ya mbili, zaidi ya tatu. Sasa kwa nini tuambie na watu wa nje wakati tunakaa hapa? Kuna haja gani ya kukaa hapa kikao kuwaita wakuu wa nchi, mnakuja mnakaa hapa mkishirikishana na nani na mabalozi, amini nani mawaziri wa mambo ya nje kujadili jambo ambalo linazungumzika? Kwa nini tuambiwe na Marekani? Tatizo ni uwajibikaji, hamna integrity. Tunaambia viongozi hawa kwamba baadhi wameficha mali nje na wanaeleweka, naweza wakataja. Tunaona nani bungeni linajadiliwa, tuwataje viongozi na labda na marais walioficha nani fedha nje. Wanasema hilo hatuwezi kulizungumzia hapa, tukitajana hakuna anayebaki. Kuna tatizo la maadili na uwajibikaji. Kwa hiyo anafahamu na anaweza akafanya. Lakini labda la pili, swala la maadili na si integrity tunaita nini, ni zaidi ya nani ya utawala bora. Kuna hekima vile vile kuamua jambo ambalo linaonekana kama linaleta utata sana, na ukaliamua ukatumia akili zaidi ya hii ya taaluma ya kuwa na masters na PhD, lakini ukaangalia katika binadamu zaidi. Kwa mfano swala la uwajibikaji, tumeona maamuzi yanakuwa ya kusuasua, ya kuteteleka, ya kujivuta juu ya watumiwa wa escrow. Watu unakwenda unataka kusoma speech unaanza kukohoa kwanza, na unajiuliza wewe mwenyewe kwamba kwa nini nakuwa na kikohozi, shida kwani kwa. Kwa hiyo mimi najua kama ni rais mwajibikaji anataka kuwasaidia wananchi, ni kuamua tu mara moja, kwa sababu rais kama kiongozi mkuu, kama mshika kipenga, ni kiongozi wa watu, hajiongozi yeye mwenyewe wala haongozi baraza la mawaziri, anaongoza watu ambao ndio Watanzania. Tunaona watu wanahangaika hapa na gauni mbili asubuhi mpaka jioni, kutembea mitaa asiyoijua, anavuka maji kwa sababu ya kupata hela ya kula. Hilo linawezekana kwa Lipumba, mimi sina wasiwasi naye.